Utalii, Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi, mbunge wa Moshi Vijijini, sasa aulize swali lake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Sasa naomba nipate majibu ya swali langu namba 28 kutoka serikalini.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Dunstan Kitandula, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Profesa Ndakidemi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sababu kubwa ya kupungua kwa barafu katika mlima Kilimanjaro ni kuongezeka kwa joto la dunia kutokana na mabadiliko ya tabia nchi yanayochangiwa na ongezeko la shughuli za kibinadamu, hususan ukataji wa miti, kilimo, uchomaji wa moto katika maeneo yanayozunguka milima, uwepo wa mvua chache na vipindi vya ukame na upepo mkavu kutoka katika bahari ya Hindi. Katika kutekeleza mikakati ya muda mfupi, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imepanga kupanda miti takriban milioni 8 kwa mwaka katika mkoa wa Kilimanjaro. Sambamba na utoaji wa elimu kwa umma kuhusu upandaji wa miti na uhifadhi wa mazingira kupitia vipindi vya redio, televisheni, matamasha na maadhimisho mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Vile vile, serikali kwa kushirikiana na wadau imezindua kampeni ya kupanda miti zaidi ya bilioni 1 katika mikoa ya kaskazini ili kunusuru barafu ya mlima Kilimanjaro. Mheshimiwa Spika, mikakati ya muda mfupi, mikakati ya muda wa kati ni pamoja na kuhimiza matumizi bora ya ardhi na kuimarisha ulinzi katika maeneo yanayozunguka mlima Kilimanjaro na kutekeleza mpango wa kudhibiti na kupambana na uchomaji moto mlimani. Aidha, katika kutekeleza mikakati ya muda mrefu, serikali inaendelea kushirikiana na mashirika ya kikanda na kimataifa kutekeleza mikakati ya pamoja ya kuhimili na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa ni pamoja na kuboresha teknolojia za kilimo, kuongeza ufanisi wa matumizi ya maji, kupunguza uzalishaji wa gesi chafu na kurejesha mifumo ya ekolojia kwenye mlima na maeneo yanayozunguka.
Mheshimiwa Profesa Ndakidemi, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa na maswali mawili ya kumuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri. Wabunge wa mkoa wa Kilimanjaro ni wadau muhimu sana wa Wizara ya Mali Asili na Utalii. Je, serikali ina mkakati gani wa kuwashirikisha wabunge hawa kwenye hii programu ya kupanda miti ili hili zoezi liweze kufanikiwa? Swali la pili, tafiti nyingi zinazofanywa hapa nchini kuhusiana na mlima Kilimanjaro zinafanywa na watafiti kutoka nje ya Tanzania. Je, serikali ina mkakati gani wa kuwashirikisha watafiti wazawa na kuwawezesha ili waweze kushiriki kwenye kuulinda huu mlima?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, wabunge siku zote wamekuwa ni wadau muhimu katika kushajiisha shughuli za kimaendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo wizara tuko tayari kushirikiana na waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Kilimanjaro kushiriki kwenye upandaji wa miti. Taasisi yetu ya hifadhi ya Kilimanjaro ina mpango wa kutoa miche kwa watu waweze kuipanda nje ya maeneo ya mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo tuko tayari kushirikiana na wabunge kuwapatia miche hiyo. Nitaomba leo mchana tukutane na wabunge wote wa mkoa wa Kilimanjaro ili tuweze kuainisha mahitaji yao na tuweze kuona jinsi ambavyo tunaweza kushirikiana nao. Kuhusiana na swala la tafiti, Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba zipo tafiti zaidi ya 5 ambazo zimefanywa na watafiti kutoka nje. Lakini wakati wote walipofanya tafiti hizi walishirikisha watafiti wa Kitanzania. Lakini kwa sababu tunafahamu kwamba swala la mabadiliko ya tabia nchi ni swala mtambuka, taasisi zetu sasa za hapa nchini kama SUA, University of Dar es Salaam, UDOM, Nelson Mandela na nyinginezo zimeshiriki kikamilifu katika kufanya tafiti zinazoendana na kupata afua zitakazosaidia kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Ni imani yetu kwamba tafiti hizi zitatusaidia sana kama nchi kuwa na uelewa mpana wa tatizo tunalokabiliana nalo.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe.